Please give me more beats.
Habari zenu, habari zenu tena. Leo ni siku kubwa sana na ni siku ambayo ndo maana mmetuona leo tumeweza kutana hapa Wild Waters. Lakini kitu moja lazima tujue, Wild Waters ina wenyewe, na mtu ambaye alitukaribisha hapa ni manager Wild Waters ambaye anaitwa Vincent. So kabla nianze kuintroduce tuko hapa kwa sababu gani, ningependa Vincent aweze tukaribisha, then tuweze kuendelea na mpangilio wetu. Karibu Vincent. Karibu bro.
Yes. Hamjambo. Mimi naitwa Vincent Oluoch. Nataka kuchukua huu fursa kuwakaribisha Wild Waters. Tuko hapa kwa sababu kuna event moja kubwa zaidi ambayo inafanyika East and Central Africa, inaitwa The Kings Experience ambayo imesimamiwa na ndugu yangu Daudi Anguka. Karibuni na tumewakaribisha sana.
Unajua ndugu yangu ameigusia tu na lakini si mbaya. Tuko na event ambayo inakuja on 20th September, na ukiniona hapa niko na ndugu zangu watu wenye heshima sana. Niko na Dek Tatu, niko na Ziggy Langi, niko na Kede, niko hapa na ndugu yangu anaitwa Civilizer. Alafu kuna ndugu yetu ambao najua wengi mnamjua anaitwa Bolo Bespoke. Na tuko hapa kama mandugu kuweza ku make sure kuwa tunashikana kama team na ku make sure on 20th September hakuna event ingine kubwa kuliko The Kings Experience. Na Kings Experience ni franchise ambayo itakuwa inazunguka all over Africa, not just East Africa. So yamaanisha hiyo 20th kitu ambayo itafanyika Wild Waters, sahau event zingine zote, si ndio? Event ambayo itakuwa kubwa ni The Kings Experience, na ndio maana tuko hapa. So ningependa kukaribisha kila mtu. Hiyo siku tutakuwa na wasanii ambao mimi sitawataja, nitamwachia ndugu yangu ambao ni Bolo Bespoke, ataweza kusema nani ataperform. Mimi yangu ni kuweza kuwakaribisha ili muweze kujua nini imetuleta hapa. So saa hizi nitaweza karibisha ndugu zangu pia waweze sema neno moja mbili tatu juu ya hiyo event hiyo siku, na nitaanza na Dek Tatu, then nitaenda kwa ndugu yangu Kede, nitaenda kwa Zigilangi, then nitaenda kwa ndugu yangu Civilizer, alafu baada ya hapo ndugu yetu Bolo Bespoke ataweza kutufungia na tuelezee nini ambayo itafanyika hiyo siku. So asanteni sana, ningependa kumkaribisha Adek Tatu.
Asante sana.
Karibu brother.
Yes, thank you so much, thank you so much. Naitwa Adik Tatu vile ambavyo mmeelezewa, na tunasema kwamba kuna event kubwa hapa tarehe 20 mwezi wa 9. Tutaelezewa mengi sana na Bolo Bespoke. Tunawakaribisha kwa wingi. Sawa, tunaanza Kenya, East Africa na Afrika mzima. Sasa kila mtu mjitayarishe, mambo yanachemka na yakiwa sawa, vitu vitakuwa vinaenda shwari. Asanteni sana.
Asante sana.
Karibu brother, karibu.
Venye mumeambiwa show itakuwa hapa tarehe 20 mwezi wa 9. It is called Kings Experience. Kwa hivyo hiyo siku is a total shutdown. Itakuwa holiday Kenya mzima. It is a total what? Short shutdown. Niko na simu hapa ya mkopa, acha niangalie mandege zime booking ni ndege kama 30. Uwanja iko sawa kweli ama imejaa? So book your space early. Kings Experience tutakuwa na Doyen mwenyewe, Prince Indah and Okello Max. The whole Kenya itakuwa ni holiday. Mombasa tutapewa holiday 2 days before 20th. Kumaanisha Mombasa itakuwa tarehe 17 watu wanapumzika, tarehe 18 unaenda kufanya practice ya kudance, 19 unashiba, 20 tuko hapa sisi wote. La sivyo tupateni ni hapa tarehe 20 September. Asante sana Daudi Anguka.
Thank you.
Yeah.
Zigilangi.
Yeah, habari zenu? Hamjakula, habari zenu? Habari zenu tena. Mi naitwa Zigilangi na si mara ya kwanza kuja hapa. Tumekuwa na mashow kadhaa ambazo zimekuwa zikipangwa hapa, na ndio maana mnaona uwepo wa sisi hapa, and we are here kusupport hiyo show ambayo mtatangaziwa hapa na Bolo Bespoke, na tuko hapa kupeana ile support ambayo itahitajika kama sisi watu hapa Mombasa, and we are very ready. Kama ni hiyo on 20th tutakuwa tuko ready. Bora tu ametuambia hii ndio direction, of which time ikifika tutaweza kuwasiliana na kila mtu ambaye yuko hapa Mombasa ili hii show iwe successful. Asanteni sana.
Thank you. CV?
Habari zenu, mi ndo Civilizer Jeshi, na mengi yamesemwa na mandugu zangu wenye wameongea, na vile umesikia kwa ndugu yangu Daudi Anguka. Na nadhani Mombasa event ikifanyika, kuna show na event, na wenye wanajulikana kwa kufanya events na kufanya mambo ikuwe na shutdown Mombasa ni Daudi Anguka, Civilizer na marafiki zetu. Kwa hivyo mimi sitaki nitoe ile uondo yenye ndugu yetu fundi ni mmoja bora taongelea, lakini nawahakikishia kwamba kama serikali ya Mombasa si tuko ndani kuhakikisha kwamba kila kitu itakuwa sawa, security itakuwa sawa na wageni tunawakaribisha. Na vile ndugu yangu Daudi amesema, hii ni launch yenye tunafanya Mombasa, then next tutaenda area ingine na itakuwa ni event ijayoonekana, kwa sababu ukitaka nimesema kuna show na kuna event. So wenye wamezoea kuja kwa show, njooni mkuje muone event. So sitaki ni dilute kila kitu, lakini nataka nimkaribishe ndugu yetu, superstar wetu, our brother, the SG wa Arabian Men, Bolo Bespoke, fundi ni mmoja. Karibu bro.
Thank you so much. Thank you so much. You know, I've always heard that events zinafanyika Mombasa. But of all those events, hamjai niona nikikuja. Now, if you see me here today, it means there has never been an event that requires my attention. And for the very first time, we're going to do the king of all events. That's why we're going to bring for you the King's Experience Mombasa chapter. Now, on the 20th of September, if you are an event organizer, if you have anything planned for that day, not only in Mombasa, but the entire coastal region, you are advised to cancel that event because we are going to have our King's Experience. And we're not here to beg everybody. That day, kindly cancel that event of yours because we have talked with the necessary government officials. We have submitted the necessary report and letters required. That day is a holiday. That day is meant for the King's Experience, an event that is meant to bring Mombasa, the entire coastal region, the heritage that has always been known for. That day we redefine the Mombasa region. Now, if you're somebody who has always planned their events, or rather who has always planned their holidays in Mombasa in December, you are advised to cancel because you have been called to Mombasa this September the 20th. Organize yourself together with your families, call your friends, call your people from diaspora, tell them that 20th of September, every road, every airline must land in Mombasa. You must be here. You are summoned because that day we celebrate culture, we celebrate heritage. We are going to have an event like never before in the land of Mombasa. We have Prince Indah as our top artist. We have Okello Max. We have Mombasa artists. All of them will be here because we have to support and identify with the upcoming talents. Now, you need to tell a friend, tell a friend that if you are in Nairobi, if you're in Nakuru, if you're in Kisumu, you need to find your way here. You need to book your tickets early because today we have officially launched the King's Experience, an event meant to celebrate all the kings and everybody who has worked hard their entire life. Now, ensure you are here during the time. There'll be a lot of food and everything that you need. Wild Waters Nairobi, that is where you belong. This Will be the aftermath of Luo Festival that we did in Nairobi. You must be here. And because it's a franchise, this is just our first edition, the Mombasa chapter. 20th September, Wild Waters. That's why we all need you. Thank you so much. Any question? Before nipigane na Kede.
Inaongelea labda tickets.
Tickets. Anguka will clarify on that.
The poster ambayo tulikutumia hiyo kwa WhatsApp.
My phone is not here.
Just a minute. Derek, kuna phone yangu. Nipatie hiyo poster tickets, nifungulie tu hapo kwa simu yako.
Mombasa yenyu, jua yenyu.
Just a quick one.
Mko na clients.
We have Kings, Kings VVIP and Mogul King. So we start with your Kings, Kings VVIP, Mogul King, table of 8. Hakuna mambo ya sijui, everyone is a king.
Okay. Okay. And now, when you talk about the King's experience, we are all kings in our own way, because at the end of the day, we need to celebrate each and everybody who is a man, anybody who is a king, be you a woman, be you a man. The thing is that you have a crown on top of your head. And on that day, the tickets will be very fair because it's a king's experience. We must be celebrated well. Now, we are going to be having the ordinary kings retailing at 1,000 bob. And then you're going to having the VIP kings retailing at 3,500. And then you're going to have the mogul of kings retailing at 50,000. A table of 8 where you'll be having your bottle of preferred whiskey, cognac, whatever you want will be on the table. So you need to identify where you belong in good time. Get your tickets in good time. We are going to have a link of our website where you're going to be purchasing the tickets. Get there, get your tickets good, because we need to be organized. Hatutaki hiyo siku inakuja. You don't have to wait for that day for you to get your ticket by the gate. Get your ticket in good time so that that day when ikifika, you get in, you get received with a decent hostess, then unaonyesha where you'll be seated. It will be way too organized when you get your tickets early. Are we together? Any question? This shall be the time. Because me, I'm going back to Nairobi today. Mnajua bibi yangu ako na birthday. After bibi yangu, first flight to Nairobi. So ulizeni hizi maswali zote mnataka kuuliza. You can bring anything from my village. You can bring anything, vita ya Kede na mimi. Whatever you want to, kama Kede, hutaki vita?
They can ask any question. Yeah, you are allowed to ask any question you wish to ask.
Okay, before that, Daudi Anguka, you said you're going to have Mombasa artists performing. Maybe you guys are going to look on tribal issue, because you see King's Experience, we only see Okello Max and Prince Indah. Those are Luo performing artists. And in Coastal region, we also have Luo artists, yes. But of course, mambo anasikika sana ni Swahili. So which criteria have you guys used to choose the artists that are going to perform in Mombasa? Who are going to perform? Then you do the rest.
Hiyo swali tuko na coordinator wetu ambaye ana organize kila kitu, Civilizer, na kuangalia, tunaangalia the general market, hatuangalii tribe, na tunaangalia music ambayo watu wanataka kusikiza. Ndio maana tumeamua kuchoose, as of now tuko na wale ambao watakuwa wana headline the show ambao ni Prince Indah, Okello Max. Then kuna wasanii itakuwa tuna unveil pole pole. So wasanii watakuwa kadhaa, lakini pia hapa Mombasa, because mimi ni mtu ambaye nadeal na talent sana, na kazi yangu ni ku make sure kuwa tunapata upcoming talents ambao tunaweza wa support. Hii ndo time ambao tunataka ku make sure kuwa tunaleta talent wote wa Mombasa na tuangalie tribe. Hii event haina tribe. Kwa ajili music ina surpass any tribe. Ndio maana kila mtu saizi ukiangalia nyimbo yote ambayo ita hit, audience wote wanapenda, si ndio? So kuna upcoming artists tunaenda kuwork nao ambao tutakuwa tuna unveil pole pole kuanzia next week na mtaweza kujua ni kina nani.
Okay, thank you. Going back to you, Bolo, of course, I want to ask the same question maybe.
My life is very public. In life, you make decisions. When I made a decision that my life is public, I understood the assignment. Now, when your life is that kind public, you show people everything. I don't want to just show people when I'm doing well. I have to show you how bad home is. What people don't know is that I have planned for this for years. I didn't just wake up and build my mom home. And people don't know that my mom does not even stay in the village. Mom is very young. She stays in town. She has a well, beautiful space, rented, paid for for so many years to come. She has her business happening in town, not in the village. So the question is, do I build my mama home, a big home in the village, and she stays in town? She rarely goes to the village, maybe once or twice in a month. So that was not urgent at the moment because I have a life to secure in Nairobi. So priorities first. I had to prioritize her in town. Decent home in town, decent business. And then I take care of myself. Then now we focus on home because eventually we must make home better. We all come from home. Yes.
There are those people who were saying that when you really came out and talked about it, wengi wakasema, wazazi ni wetu wa kuanzia kwanza ni hivi na hivi na hivi. Unaweza tuambia nini wale watu ambao labda hawajafanya hiyo jambo sasa ambao umeweza kufanya wazazi wako kumradhi? Unaweza ukawaambia nini?
Of course, you keep parent first. I've always taken care of my mom. Remember, I'm a partial orphan. Ever since my dad died, I took up that duty. My mom is living extremely well, way better than, let me not compare. But bottom line is, everybody must prioritize their family, their people, irregardless of who they are. That's why we work hard for our children, for our parents, for our cousins, and everybody around us. So the thing is, if you have not done it right now, let nobody put you with pressure. Take your time. Build yourself first, because you're not going to be building people when you're not yet built. You're already half full. How do you go fill people's tanks? So first of all, build yourself to the position where you can build others. But you cannot be half full and busy filling people's cups. So first of all, put yourself to a level where you are comfortable supporting others. Let nobody pressure you. At the end of the day, the most important thing is in life is life. So let us live life a little bit. Let us help our people. And above all, let us always pray. I'm a very big believer in prayer.
Okay, you between you and me, okay, you and Mr. Kede, a lot has been happening.
Maya dala orago 1 hour. Kumia thuolo.
A lot has been happening. Kede has been really criticizing you online most of the time.
Kede ngata.
And today, finally, you guys have met. Most of the time, alikuwa anasema, oh, Arabian men wameachana, Prince Indah hayuko, and today now we are seeing 20th September, something big is happening. Kede, are you ready to apologize? What are you going to say today?
I'm sorry.
Kede!
I really love these guys. Eh? Daudi Anguka has been so good to me, I don't lie. But I only wanted your attention. But I'm sorry, bro. I respect you. I am sorry. This is not personal. This made us today to be friends. And from today on, I'm sorry, okay?
Now, the thing is, what people don't know is that social media is a big game. And let me tell you, for example, Instagram, you have 2 billion people visiting Instagram every day. Now, if you're in business, especially for us that grew from scratch, you need to understand how the social media game works. This is an advice for people who are growing. Bottom line is, you may need social media for your business. How do you build it? Number one, you have to have people like Akina Kede around you. They push your numbers, they put you on the limelight. Bottom line is, you have to put feelings aside because this is not just a game, the way I've mentioned. This is business. You are creating numbers, and numbers are not created from a comfortable space. For the past 1 week, I now have, I think right now it's almost 150,000 new followers across my social media platforms. I didn't have that without the scandal.
Now, most of the time, as somebody in this space, as somebody who understands that I need numbers to grow, you need the backlashes. Eventually, you remain with followers, and Kenyans do forget, trust me. Right now, it's not about my village. Right now, it's about the King's Experience. We're already onto that. Yesterday, it was about my wife's birthday. Today, King's Experience. Tomorrow, people will be talking about me and Kede. And then life moves on. At the end of the day, you remain with the numbers, and people, endorsement starts coming in. They're not going to come in if you don't have the numbers. I have so many people I'm working for, paying me good money, and that's why I'm in Mombasa. I've been paid to be here. I cannot be paid to be here if I don't have the numbers. So we're building each other. And just to prove that Kede is my friend, Kede, ukajua ni kana sota aluf mora beach.
Leo lazima niende home nikiwa sawa ama vipi?
Joel akwambia tumie Kede hata kama ni 5,000, ni kidogo lakini
Joel, njoo utume 10,000 hapa bwana.
Joel kuja utumie Kede pesa. So bottom line is one step at a time.
Joel.
So I've not forgiven you because I enjoy the backlash. Continue doing what you do. You wewe unanipiga Adekta ana rucho.
Amini niko na wewe.
But hizo ni siri zetu hatufai kusema, but leo nimewasemea, sitawahi sema, but that's how it works. Any other question? Mmeniweka kwa jua sana nyinyi watu Mombasa na hata mnilipi vizuri.
Daudi hapa ama na kuhusiana na hii event itakuwa so my question utakuwa ama ni wafalme kwa wadau
Please give me more beats.
kama hivi tutaenda kwa kama kwa sababu mara zote tunaangalia leo ni kwa sana sababu Bongo amechukua vitu kule wakachukua chini Bengo sasa wamechukua Savara wako ndani ya so itakuwa ni kama ni mtu tutaenda as artist producer hiyo place mnaplan vipi?
Maybe you can answer that.
Sijui hata jui ni swali gani nimeulizwa.
Ama hujasikia?
Nimemsikia lakini nafikiri Bola ataongezea ama Daudi, especially Daudi ataongezea. Unajua ukisikia jina ya event yenyewe inaitwa Kings Experience. So mahali popote tutakuwa tunaenda, mwenye yuko hapo lazima tumpatie heshima yake. Na pia Kenya unajua lazima wafalme si wengi. Na kitu Daudi hajawaambia kwamba tunataka hii kitu ikuwe unique. Tunafanya launch yetu hapa. Before tuende second edition tutawapatia mafans watuambie ni nani wanamtaka. Kutakuwa na lines zitakuwa open, tutakuwa na vote kwamba the second edition ya Kings Experience tunaifanya Kisumu ama tunaifanya Tanzania ama tunaifanya wapi, lakini lazima tu exhaust Kenya ndio tutoke nje. Lazima mafans pia wapatiwe nafasi, waseme sisi tunataka this time mtuletee huyu na huyu na huyu, lakini since ilikuwa tu ni inception yetu tunaanza, lazima tuanze tuonyeshe watu tunafanya nini, lakini tutakuwa tuna involve watu, sababu hakuna kitu nzuri kama mkienda mahali pia mafans wanajua mmeleta yule mwenye wanamtaka. Na ukiangalia ile lineup inakuja, King bado ni mmoja Kenya nzima sasa hii. Bado mtu ako na hiyo ufalme bado ni Prince Indah. Lakini tutawapatia mafans nafasi yao waseme wanataka nani. Ndio maana inaitwa Kings Experience, ni kitu tofauti. Ukienda pale unajua mimi mwenyewe nimemvotia, nataka kumuona next time, nataka nimuone Costo Juang, next time nataka nimuone Odongo Swag, next time nataka nimuone Khaligraph Jones. So hiyo nitakuwa at least wapatie nafasi watu waweze kuchoose na nani ndo king wao. But for now king kwa hii yetu ni Prince Indah atakuwa, alafu na Okello Max, na vile amesema Daudi kuna wengi, list ni ndefu, surprises ziko na hii tuko, leo tuko tarehe ngapi Bolo?
30th.
30th. Unaona hizi siku kama 10 inakuja bro, itakuwa ni kitu haijafanyika. Nakwambia ni kitoto utashangaa, surprises ziko, mtashangaa muona wasanii wengine hatuwezi ongelea hapa. Wasanii wetu wa Mombasa vile ameuliza dadangu Faith, lazima tuwapatie nafasi. Wajua Daudi na mimi tumekuwa tukikuza talanta Mombasa, haswa hapa Pwani. So lazima tuwapatie nafasi na hizo privileges zote wanapatia wasanii wengine, kama ni mahali pa kulala, kama ni kureceive na magari, kama ni escort, tutawapatia because kama tutawafanyia watafanyiwa lini? So kama ni msanii underground mwenye amezoea kuperform hapa kwetu, hiyo siku tuna hizo magari ziko hapa zote zitamchukua, ama vipi Daudi? Ndio lazima tukuze talanta zetu, na at least ikifika hapo watakuwa ni experience wameenjoy. Sawa? Usiniulize swali ya siasa, siko hapa kwa siasa, nakujua.
So tutaona basi madada Nairobi wakiperform hapa, maanake tunaona wanaume wawili peke yake.
Aya, itakuja hiyo. Ndio nakwambia surprises ziko sana, na Bolo hujaambia kuna ma surprises. Fundi ene.
Maybe to add on that, hauwezi kuwa king without a queen. So tuelewane kitu kimoja ni kuwa first of all priority ya kwanza ni queens because queens ndo wana make kings.
Sawa? So ndio maana tumwambia CV amesema surprises ziko nyingi sana, na ningeomba muweze kungojea muone, na hiyo siku ni siku ya Kings, but kumbuka ukijenga nyumba aga ni ya nani? King anajenga nyumba lakini inabakia nani? So Queens, hiyo hii event ni yenu, tunataka hiyo siku wavae kama queens, eh? Kwa ajili tuta make sure kuwa hiyo siku imekuwa yao, kwa ajili Kings wame create environment ya queens kuweza kuenjoy, na ndio maana tumewambia lineup ni kubwa sana. Lakini tusisahau, kumbuka tuko na sponsors ambao wako ndani tayari kusupport hii event, na ningependa tuweze kuwataja kwa ajili bila wao hatutaweza fanya event. Na watu wa kwanza ni Wild Waters, eh? Wild Waters wameweza kupatia venue, wata provide vitu vingi sana na ku make sure kuwa event imekuwa one of the biggest event. Ya pili tuko na Sapphire na Mira Heights. Sapphire watatupatia mahali pa malazi, presidential suites na hotels ambayo hiyo siku timu yetu yote ambayo itakuwa na organize hii kazi hiyo siku, Zigilangi ya Dek Tatu na Kede wanalala kwa presidential suite. Sisi sote tutakuwa hapo. So hii event ni yetu sisi, lazima kwanza sisi tufurahie ndo wageni wafurahie, si ndio?
Yeah. Kabisa.
So mimi kitu ambacho nataka kusema ni moja, ni kuwa tuko na watu ambao wako ready. Faith Brand naona ameshtuka sana. Faith Brand amesema hiyo siku nataka kulala kwa presidential suit.
Kings. King.
As a queen utapata presidential suit yako Faith Brand, don't worry. Then tuko na Jambo Greenland. Jambo Greenland wata make sure hiyo siku drink yoyote ambao wahitaji, na hiyo siku tuta make sure kabla tukifika tu tunaenda Jambo Greenland, tutakula chakula na kutakuwa na drinks. Wata make sure wameweza kuweka drinks ambao hakuna mtu ataweza kumaliza. Na hapo pia tuko na Blue Raven Security. Security ambayo itakuwa hapa itakuwa ni tight security. Tutakuwa na timu yetu ya security, lakini tutakuwa na main security kutoka kwa Blue Raven Security ambao wataweza kusupport hii event na kumake sure kuwa security iko tight. Na hapo na hapo tuko na Malaika Musical ambao wamesupport na kumake sure wamesema hiyo siku ndo tutaweza kulaunch album mpya ya Prince Indah. So hii event inafanyika hiyo siku, hakuna ngoma ya Prince Indah ambayo ushawaisikia utaisikia hiyo siku. Ngoma zote zinachezwa ni mpya, na ukisikia nimesema kama Daudi Anguka, ujue hiyo siku tuna launch kitu kubwa. Ndio maana tumeambia sasa hii jina hii ni franchise, ndio maana tunasema hii inaitwa Kings Experience. Hiyo siku watu watakuja ku experience songs ambazo hawatawahi amini zimechukua muda gani kutengenezwa, na hiyo siku ni ku make sure zile songs zote mwajua hamtasikiza, tunawaletea kitu mpya. Then tuko na AR Film Production ku make sure kuwa hiyo siku visibility ya event inaonekana worldwide, kwa ajili tuta make sure hiyo siku tuna capture hii event 4K, na mkisikia 4K mnajua hiyo ni high resolution. So kama AR Film Production tutakuwa hapa na ku make sure kuwa tuna move nayo, na tusisahau tuko na Jeshi Entertainment ku make sure kuwa Jeshi ina control kila kitu na ku make sure tuna coordinate as a team, si ndio? Na umesikia ndugu yangu amesema kitu kimoja, anaenda kupanda flight sahi sahi na ame make sure ameland, tumemchukua airport, amefika hapa kwa ajili ya Kings Experience, na Bolo ata make sure Kenya nzima watu wote event ni moja 20th September. Na nani amekwambia hii si show, hii ni event. 20th September tuta experience vitu ambazo audience hawakutarajia. So hiyo siku queens wawe tayari ku make sure kuwa wanakuja na kings, na hiyo siku wafurahie. Asanteni sana.
Welcome, your wife is having a birthday today. Maybe a word to her, alafu what do you think kwa sababu madam amekupeleka.
You know, behind every successful man is an organized woman. And you know how well she's organized. I have a strong woman. For those that have strong women like me, you understand what I'm talking about. So we came to Mombasa to celebrate my wife's birthday, and we are here. You wait for the surprise. Nyinyi ndio mtakuwa mnai channel nje. Mnaweza shtuka nimebuy Wild Waters. Unajua mambo yangu ni surprises. Eh?
Vincent kuwa tayari.
Mnaweza shtukia tulikujia gari. Unajua mimi nawashtuanga shtuanga. So keep calm na muongoje. It's a surprise. That's why siwezi waambia.